Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andygunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu vema ya aliyeumbwa na Mungu. Bila shaka hakuwaumba bali alimuumba. Mungu hakuwaumba watu bali Mungu alimuumba mtu. Mungu hajaumba vitu vingi bali Mungu ameumba kitu kimoja. Hakuviweka vitu bali alikiweka kitu kimoja. Kwa hiyo popote pale ulipo, tambua Mungu hajawaumba bali Mungu amekuumba. Narudia, popote pale ulipo, Mungu hajawaumba bali Mungu amekuumba wewe. Bila shaka upo na wazazi wako, upo na watoto wako, upo na familia yako, upo na ukoo wako, upo na taifa lako, upo na vitu vingi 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 katika kukuzunguka kwake. Lakini jambo ni moja, Mungu hajawaumba bali amekuumba wewe popote pale uliye peke yako. Mungu hajaviumba vyote hivyo kutoka kwake, bali Mungu amekuumba wewe pekee kutoka kwake. Ndiyo maana na wewe pekee ndio umekuwa wa vema ya Mungu kwa kukuumba kwake. Umekuwa wa vema ya sura ya Mungu kwa kukuumba kwake, kwa kuwa ni pekee umeumbwa na yeye, ni pekee uliyeumbwa na yeye. Popote pale ulipo, haijalishi umezungukwa na vitu vingapi, haijalishi umezungukwa na nini na nini, haijalishi una nini na nini kwa wingi wake, lakini Mungu hajaviumba vyote hivyo, bali Mungu amekuumba wewe hapo kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo uzuri au vema ya Mungu haitafutwi kokote kule, bali vema ya Mungu wako inapatikana katika sura hiyo ulionayo hapo ulipo popote. Kwa hiyo aliyeumbwa na Mungu ni wewe pekee. Narudia, aliyeumbwa na Mungu ni wewe pekee kwa jina lako hapo popote ulipo. Aliyeumbwa na Mungu ni wewe pekee, na wewe pekee ndio wa vema ya Mungu kwa kukuumba kwake, kwa kuwa Mungu ameumba aliye mmoja. Mungu amemuumba mmoja tu. Mungu amemuumba mtawala mmoja tu aliye wa kufanana na yeye, na mtawala huyo popote pale ulipo ni wewe kwa jina ulilonalo, kwa kuwa ni pekee uliyeumbwa na Mungu na kufanya kama alivyo Mungu, kama alivyo Mungu kwa ile vema ya uwepo wake, ndivyo ulivyo wewe kwa ile vema ya kuumbwa kwako, kwa kuwa Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake amekaa ndani yako.
Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake, yani utawala wake wote umekaa ndani yako na kufanya wewe umekuwa wa vema ile ile ya jinsi Mungu alivyo. Naongea na wewe popote pale ulipo kwamba ni wewe pekee uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni wewe pekee uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, uliye mtawala kama yeye aliye ndani yako, yani anayekaa na wewe jinsi alivyo. Na kwa kuwa Mungu hakuumba kisicho cha sura yake, kwa kuwa Mungu hakuumba kisicho cha sura yake, bali aliumba kilicho cha sura yake, na kufanya popote pale ulipo wewe ndiye yule wa sura yake, na Mungu hakuwaumba bali amekuumba, na vyote vilivyokuzunguka havijatoka kwake. Vyote vilivyokuzunguka, wazazi wako, watoto wako, mke wako, mume wako, kazi, biashara, fedha na vitu vyote popote pale havijatoka ndani yake, yani havijaumbwa na yeye, kwa kuwa aliyeumbwa na yeye ni wewe pekee, bali vyote vinavyokuzunguka vimetoka ndani yako wewe. Chochote kinachokuzunguka ni cha sura ya mfano wako wewe, ni vya kufanana na wewe, kwa kuwa wewe ndiye uliyeumbwa na Mungu pekee, na vitu vyote vilivyofuata vimetoka ndani yako, yani ni vya kufanana na wewe jinsi ulivyo. Watoto wako, wazazi wako, kazi yako, biashara yako, nguvu zako, chochote kwa jina la unaloliita, chochote kwa jina unaloita, chochote kwa jina unaloliita au unachokiita kimetoka ndani yako, kwani hakijaumbwa na Mungu aliyekuumba, bali kimetoka ndani na kufanana na wewe uliyeumbwa na Mungu, na kufanya hicho kimekuwa ni cha mfano na sura yako wewe popote pale ulipo. Naongea na wewe popote pale ulipo kuhusu vema ya aliyeumbwa na Mungu. Ndio maana nimeanza kukwambia ni nani aliyeumbwa na Mungu, na wewe pekee ndiye uliyeumbwa na Mungu, kwa kuwa Mungu hakuwaumba bali amekuumba, na vyote vingine vyote amevitoa ndani yako wewe, na kuwa ni vya kufanana na wewe na si vya kufanana na yeye, ni vya kufanana na wewe jinsi ulivyo. Mungu amekuumba wewe, hakuwaumba ninyi, bali hao wengine wametoka ndani yako wewe, ni wa kufanana na sura yako wewe, ni wa kufanana na Utawala wako wewe uliopewa kwa sura ya Mungu aliyekuumba. Na baada ya kujua ni nani aliyeumbwa na Mungu, ndivyo ninavyokuambia sasa jinsi vile Mungu alivyo ndivyo wewe hapo ulivyo. Jinsi vile Mungu anavyoonekana ndivyo wewe uliyeumbwa na Mungu unavyoonekana. Na jinsi wewe unavyoonekana ndivyo kila kimoja kilichotoka ndani yako, kilichotoka katika sura yako kinavyoonekana. Watoto wako, wazazi wako, ndugu zako, jamii yako, majirani zako, taifa lako, ndege, wanyama, mimea, samaki, wadudu, anga, moto, baridi na kila kimoja popote pale kilipo kwa jina husika kinavyoonekana. Na hiyo ndiyo vema ya wewe uliyeumbwa na Mungu. Na hiyo hiyo vema ya wewe uliyeumbwa na Mungu ndiyo hiyo hiyo vema ya vyote au kila kimoja kilichotoka ndani yako, kilicho cha kufanana na wewe popote pale ulipo. Vema ile ile alionayo Mungu ndio vema hiyo hiyo wewe uliyeumbwa naye unayo hapo popote ulipo. Na vema hiyo hiyo ndio vyote kwa kila kimoja kwa jina lake kilichotoka ndani yako, kilichotoka ndani yako, jinsi kilivyo, jinsi vema hiyo ilivyo. Mkeo, mumeo, watoto, wazazi, kazi, wadudu, wanyama, mashamba, fedha, anga na kila kimoja kwa jina lake, jinsi kilivyo, na vema hiyo hiyo ya jinsi wewe ulivyo popote pale ulipo. Na hiyo ndio vema ya wewe uliyeumbwa na Mungu popote pale ulipo. Na imekuwa vema kwa kuwa ufalme wa Mungu ulipata wa kufanana nao, ambaye ni wewe hapo popote ulipo uliyeumbwa na Mungu. Vema ya ufalme wa Mungu au pumziko kwa jina moja limepatikana baada ya kukupata wewe uliye msaidizi wa ufalme huu, au wewe uliye wa kufanana na ufalme huu, uliye wa kufanana na vema hiyo. Na ndivyo wewe umeitwa ni vema ya ufalme wa Mungu, kwa kuwa wewe tayari umepata wa kufanana na wewe. Wapo wametoka ndani yako, kila kimoja kilichopo ni cha kufanana na wewe kwa jina lake, ni msaidizi au ndiyo aliye pumziko lako kwa sura ya kufanana na wewe. Na ndio maana popote pale ulipo umeitwa ni wa vema ya Mungu. Wewe ni vema kwa kuumbwa na Mungu. Wewe ni mtawala kwa kuwa tayari unao wasaidizi. Ndio maana Nipo hapo nyumbani kwako kukupumzisha. Nipo nyumbani kwako kukupumzisha. Ninakaa na wewe nyumbani kwako kukupumzisha, kwenye biashara yako kukupumzisha, kwenye familia yako kukustarehesha, kukusaidia, ili chochote ambacho ulikuwa unaona hauwezi kufanya, anza kufanya sasa hivi, kwa kuwa sababu yoyote ambayo ulikuwa unahisi inakuzuia usifanye imepata msaidizi. Niko hapo kukusaidia siku zote. Wewe ulikuwa hautembei, miguu yako imevunjika, umepata msaidizi. Tembea, kwa kuwa nipo hapo uponyaji wako, nipo hapo mfupa ulioungika. Wewe ulikuwa na sukari, presha au kitu chochote, kwa jina lako leo umepata msaidizi. Leo umepata msaidizi katika maisha yako, umepumzishwa hapo ulipo. Nyenyuka, fanya ulichokuwa unaona hauwezi kufanya, kwa kuwa msaidizi wako nipo hapo nawe siku zote, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, popote hapo ulipo, fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Wewe mwenye HIV, fanya ulichokuwa hauwezi kufanya. Wewe mwenye pumu, fanya ulichokuwa hauwezi kufanya. Wewe ambaye ni tasa, fanya ulichokuwa huwezi kufanya. Pata watoto, pata watoto. Na kutamkia kuanzia sasa, popote pale ulipo, unaanza kufanya kile ambacho ulikuwa unaona hauwezi kufanya. Anza kufanya. Nyenyuka popote ulipo, nenda jicheki mwili wako, tazama uvimbe hapo ulipo ambao ulihisi ndio unakuzuia, haupo, umepata msaidizi. Tazama HIV imepata msaidizi, nenda kapime. Naongea na wewe popote pale ulipo, kwenye biashara yako, ulikuwa unataka ufunge duka, ulikuwa unaona labda hakuna wateja. Kaa kwenye biashara yako, wateja wako hapo kukusaidia. Nipo hapo mteja wako kukusaidia. Pokea pumzisho hili, pokea pumzisho hili na raha ya kujua vema ya aliyeumbwa na Mungu iwe pamoja nawe popote pale ulipo, popote pale ulipo, ukifurahia pumzisho hili la usaidizi wa Mungu hapo ulipo, unaokufanya usishindwe kufanya chochote.